Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Waoga tu ndo huleta bunduki kwenye mapigano ya ngumi. Hayo ni maneno kutoka kwenye page ya Instagram ya mke wa Alikiba, Amina, ambaye Instagram anatumia jina la Elena Lora. Mwanadada huyu kutoka kule nchini Kenya amekuwa katika majibizano makubwa ya maneno na mume wake Alikiba tangu siku ya juzi. Watu wenye kumiliki namba za WhatsApp za Alikiba wanashare baadhi ya screenshot ya maneno ambayo Alikiba anaweka huko kwenye WhatsApp story au status ya WhatsApp, ambazo pia maneno hayo yananukuliwa kama majibu katika yale ambayo mkewe anaandika kwenye mtandao wa Instagram. Ni juzi mke wa Alikiba alilalamika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa madai ya kwamba anaitaka talaka kutoka kwa mume wake Alikiba baada ya kutokufurahia ndoa yao, na kwa sasa anataka kuwa huru na kuendelea na maisha yake, huku akimshinikiza Kiba kwamba hataki kumpa talaka yake, na yote ni kwa sababu yeye Alikiba yuko huru kufanya mambo yake, huku yeye Amina akiwa amefungwa na kimvuli cha mke wa mtu kwa kuwa bado hajapewa talaka yake kutoka kwa mume wake huyo Alikiba, ambaye Mungu aliwajalia kupata watoto wawili wote wa kiume. Sasa leo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram, Amina ameandika maneno hayo ambayo aliandika, waoga tu ndio huleta bunduki kwenye mapigano ya ngumi. Sasa Alikiba juzi na yeye pia kwenye ukurasa wake wa WhatsApp, kwenye WhatsApp story yake alishare ujumbe ambao ulikuwa unanukuliwa kwamba kwanza mke mwema ni yule ambaye kila mtu akimwona anasema alimpendea nini huyo, akiwa anamaanisha kwamba mke mzuri ni yule ambaye kila mmoja akimwona hanamdharau, jambo ambalo lilinukuliwa kama majibu kwa kile ambacho Amina alidai kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anahitaji talaka yake na hataki kuendelea tena kuwa na Alikiba. So Alikiba kinamna moja ama nyingine ujumbe wake ulinukuliwa kwamba anasema Amina ni mzuri sana, kwa hiyo design kama anahitajika kumtafuta mwanamke ambaye hana mvuto na hatopendwa na mtu yoyote. Ndio maana akaandika kwanza mwanamke mwema au mwanamke bora ni yule ambaye kila mmoja anakuuliza ulimpendea nini huyu. Kupitia ukurasa wa Instagram Amina, kama nilivyokujuza kwamba leo huo ndo ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake, na ni ujumbe ambao umeanza kwenda viral now, watu mbalimbali wakiuposti wenye pages mbalimbali na waandishi wa habari pia wakiunukuu kama majibu katika kile ambacho Alikiba amemjibu Amina. Lakini pia ni juzi hiyo hiyo Alikiba alitrend na picha zinazoonyesha akiwa amebeba bunduki kwenye suruali yake nyuma, akiwa amepachika kwenye sehemu ya mkanda, huku akiwa anafanya photoshoot na mwanadada Nifa. So yote hayo yanaambatanishwa kwamba yawezekana ikawa sababu za mwanadada huyu kuwa anaandika maneno haya kwenye mitandao ya kumrushia vijembe mume wake, labda hajapendezwa na vitu fulani ambavyo vinaendelea katika maisha ya Kiba kwa sasa. Na kubwa ni lile la kwamba baada ya Alikiba kuwa anashare picha mbalimbali akiwa na Nifa, lakini videos zinazoonyesha wako wapi, watu wengi wanadhani kwamba ndio sababu za mke wa Alikiba kuchukia na kuweza kuandika maneno haya ambayo anaendelea kuandika hadi sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikombe endelea kwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupatia taarifa mbalimbali. Waoga ndio huleta bunduki kwenye mapigano ya ngumi kutoka kwa mke wa Alikiba. Chukua hiyo kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili tuwe pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.